Karibu Tuzo Online.
Bwana, safari ya mnyama kuelekea Kigoma inaanza rasmi na hivi ndivyo ambavyo anawasili hapa airport, uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mnyama anawasili kuifuata Mashujaa mkoani Kigoma, basi likiwa linawasili hivyo kwa escort ya polisi. Mchezo wa ligi kuu ambao utachezwa siku ya kesho, mnyama yeye anaenda leo, siku moja kabla ya mechi, ndio ameona siku sahihi ya yeye kuelekea kule Kigoma. Kama ambavyo natazama meneja wa timu huyo Patrick Rweyemamu, baadhi ya viongozi benchi la ufundi, watunza vifaa, piga picha huyo, wakiwa wanashuka kutoka kwenye basi baada ya kuwasili hapa na kuianza safari ya kuelekea Kigoma, ambapo huko Kigoma bwana, mkutano na waandishi wa habari umekuwa gumzo kwelikweli. Kauli za kocha Julio, anajulikana kuwa amecheza Simba, amewahi kuifundisha, ni shabiki wa Simba, lakini bwana amesema yeye haogopi chochote kwa mnyama, na anasema kwamba Simba ni kama Mashujaa tu, kwa sababu ligi ikivunjika kwa hivi sasa bingwa anakuwa Yanga, kwa mujibu wa yeye Julio. Kwa hiyo anasema Simba hajawahi kuiangalia, hawajui wachezaji wake, wala kocha wa Simba hamjui, yeye anamjua Selemani Matola Veloni, huyu hapo ambaye anashuka. Huyu amesema yeye ndo anamjua, ila wachezaji wa Simba hawajui. Kocha wao huyu Steve Barker ambaye anashuka hapo kasema hamjui, na anasema hajawahi kuangalia mechi za Simba. Ni timu kubwa anajua, lakini Mashujaa hapo nafasi ya 9, Simba yupo nafasi ya pili. Kwa hiyo kwake anasema wote ni sawa, wanapambania ubingwa. Labda mmwambie vingine kwamba Mashujaa hapambanii ubingwa, lakini kwa yeye anachojua Mashujaa anapambania ubingwa kama ambavyo mnyama anapambania ubingwa, na anasema anayeongoza ni Yanga. Kama ligi ikiamliwa kuisha, Simba hawezi kuwa bingwa kama ambavyo wao hawawezi kuwa mabingwa. Mechi ni kesho tutajua. Kama tunavyojua, Julio ni mtu ambaye wa maneno sana, na wachezaji sasa wakiwa wanashuka, Alassane Kante huyu hapo kiungo wa Simba anakuwa mchezaji wa kwanza kabisa kushuka. Je, Julio atafanikiwa kupata ushindi au mambo yatakuwa tofauti? Nyota mwingine huyo Libasse Gueye, miongoni mwa nyota ambao wametua ndani ya Simba kwenye dirisha dogo na wamekuwa wakiimbwa kweli kweli. Anicet Oura, mchezo uliopita ndio alirejea kwa kuingia kutokea sabu baada ya kupata majeraha. Huyu hapa Anicet Oura, lakini pia Ino Loemba, moja ya nyota ambao pia wanaimbwa sana. Ino Loemba mchezaji ambaye Jayrutty alilipa pesa yake kwa ajili ya kumsajili. Huyu hapo Yusuf Kagoma, kiungo huyo, yeye anarejea nyumbani Kigoma. Striker Baraka Mwangosi, kipa huyo hapo Nyanda. Baraka Mwangosi striker, Anthony Mligo, lakini pia Hussein Abeir golikipa wa kikosi cha Simba. Ismail Tule, Daud Charles Mfuko, bwana mdogo Bashiru, Ladack Chasambi, Nickson Kibabage, mzee wa kujitutumua kwa kauli za wao wanavyosema. Rushine Delok, wengi wanasema kwa kiwango chake Anamwona akiwa ndiye beki bora kwa msimu huu. Pengine naona listi yako ya yule mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora sana msimu huu kwenye eneo la mabeki. Umeona Selemani Mwalimu style aliyovaa hiyo kininja. Kumbuka Joshua Mutale pia alikuwa anapenda sana kuvaa kama ambavyo Selemani Mwalimu leo amevaa kininja kama ninja. Bwana mdogo Morris Abraham Nabi Kamara hajaonekana kucheza kwa muda mrefu sana, lakini ni miongoni mwa viungo wa kikosi cha Simba ambao mwanzoni walikuwa wakicheza sana, lakini toka amekuja Steve Barker ni miongoni mwa wachezaji ambao mara chache wameonekana wakiwa wanacheza kwenye kikosi cha Simba. Morris Abraham, Lee Mpanzu, Kibisawala amekuwa kwenye kiwango bora sana siku za hivi karibuni, na huyu ndio mtoa pasi ya goli gumzo la Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Neo Maema, raia wa Afrika Kusini, nyota wa zamani wa Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns jana wamepokea kichapo kule Afrika Kusini wakiwa wamekusha cheza mechi zao zote, wanasubiri Orlando Pirates acheze mechi zake mbili ili waone kama atapoteza, pengine wanaweza kuwa mabingwa, lakini vinginevyo Orlando Pirates wana nafasi ya kuwa mabingwa. Huyu hapo Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, mechi tatu mfululizo anafunga, mechi tatu mfululizo anakuwa man of the match kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Safari hiyo ya kuelekea wako bize na simu na basi la mnyama ndiyo hivyo, baada ya kushusha wachezaji na vifaa. Morris Abraham pamoja na Nickson Kibabage akiwa anaendelea, wamekutana na ndugu yao hapo anasalimiana. Umeona Selemani Mwalimu staili ya kininja ya leo hiyo. David Kameta Duchu, mambo ya Selemani Sele